Of course itakuwa ni mechi ambayo na ushindani kwa sababu msimu huu hapana shaka ushindani umeonekana ni mkubwa, kwa sababu kila timu imeonekana kuwa na dhamira ya kuendelea, hata zile ambazo ziko na nafasi mbaya kama Mtibwa, akina Tanzania Prisons, kudhamiria kuendelea kushiriki katika ligi kuu ya NBC kwa sababu ya masuala mbalimbali ikiwemo udhamini ambao umeziwezesha timu nyingi kuweza kujiendesha. Kwa hiyo mechi ya leo ni miongoni mwa mechi ambayo itakuwa na ushindani, hasa ukizingatia kwamba Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinakuwa na ushindani mkubwa sana inapokuwa zinakutana na timu kubwa, kama ambavyo tulivyoona mechi dhidi ya Simba walivyocheza hapa hapa katika uwanja wa Manungu, na leo hiyo wanacheza katika uwanja huo huo wa Manungu, ingawa advantage bado ukiangalia kwa kuzilinganisha timu zote mbili, bado Yanga wana advantage kutokana na performance ya kikosi ambacho wamekuwa nayo katika msimu huu ukilinganisha na Mtibwa, na hata ukiangalia kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado Yanga wanaweza wakawa na advantage, kitu ambacho kinapelekea kama ni asilimia, Yanga wanaweza wakawa na asilimia 55, labda 55 hivi, wakati Mtibwa Sukari hata kama katika uwanja wa nyumbani asilimia 45, yani kwa sababu ya mazingira ya uwanja, kwa sababu uwanja wa Manungu ni uwanja ambao umerekebishwa, umekuwa ambao unaweza ukachezwa mpira wa aina yoyote.
Yeah.
Changamoto ni kama itanyesha mvua, kama ilivyonyesha mvua wakati ule kwenye mechi iliyocheza Mtibwa dhidi ya Simba, lakini kama mazingira yatakuwa ni vile vile, maana yake kwamba ni uwanja rafiki ambao unaruhusu kucheza mpira wa aina yoyote, iwe ni mipira mirefu au iwe ni mipira ya kupiga pasi fupi, kama ambavyo Yanga wameonekana kuwa wanacheza mpira wa aina hiyo, kitu ambacho kina manufaa kwa Yanga kulikoni kwa Mtibwa.
Sawa, na ni maeneo gani kiufundi hali ambayo unayatizama huenda yakawa yamebeba taswira ya uamuzi wa mchezo wa leo kwa pande zote mbili?
Of course kwa Yanga ni safu ya ushambuliaji, na ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakicheza katika mechi za hivi karibuni, moja kati ya kitu ambacho walikuwa wakifanikiwa sana ni kutengeneza nafasi ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa Mtibwa iliyopita. Ukiangalia safu ya ulinzi ya Mtibwa ni miongoni pia mwa maeneo ambayo hata kocha, mabadiliko ya benchi la ufundi na nini, wameonekana kuwa bado hawako sawasawa, na amekuwa akifanyika makosa mengi kwenye safu ya ulinzi, na ndio sababu bado pamekuwa panafanyika rotation, anapangwa huyu, anapangwa huyu, na hata kwenye safu ya eneo la holding midfield nakumbuka walikuwa wanaanza wakati ule na Baraka Majogoro, lakini siku hizi ameonekana kuwa akiingia pale ambapo anapokuwa na makosa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unaangalia unaona bado benefit katika ukilinganisha, unaona safu ya ushambuliaji ya Yanga, watu kama kina Fiston Mayele, wakina Saido bado wanaonekana kuweza kuwa na madhara makubwa zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa kulikoni safu ya ushambuliaji ya Mtibwa au safu ya kiungo ya Mtibwa ukilinganisha na wapinzani wao ambao walikuwa leo ni Yanga.
Na Mtibwa yuko chini kabisa kwenye msimamo wa ligi. Kiufundi Ali, unapokwenda kucheza kwenye michezo ya namna hii ambayo ina pressure kubwa na wewe demand yako kubwa ni walau kuvuna alama ili kuondoka kwenye maeneo ambayo inawezekana hujazoea kuwepo, wewe inakuwa inaongea nini au inatengeneza ugumu gani kwa mwalimu na wachezaji wenyewe kwenye kutekeleza mbinu kiwanjani?
Uzuri kwenye mechi hizi ambazo huwa ni mechi kubwa, kocha huwa hana kazi kabisa ya kuwa motivate wachezaji, kwa sababu wachezaji huwa wanakuwa self motivated. Yaani mchezaji yeyote wa Mtibwa au timu nyingine yoyote anapokuwa anacheza na Yanga au Simba huwa automatically anakuwa motivated kutokana na ukubwa wa mechi, kwa sababu kila mchezaji huwa anataka kuonesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anakidhi, kwa sababu ni kupitia mechi hizi ndio wengine huwa wanasajiliwa au hata wengine huwa wanaweza kuchaguliwa kwenye vikosi vya timu ya taifa, na watu wengine, wachezaji wengine kwa mfano kama kina Saidi Ndemla ambao ni wachezaji wakubwa wacheza Simba, kwenye mechi kama hizi huwa wanataka kuonesha kwamba kweli wao bado ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa kwenye swala la determination huwa wanakuwa wachezaji wenyewe wanakuwa na self determination, kitu ambacho huwa kinakuwa na manufaa na timu pale ambapo timu inapocheza na Yanga au inapocheza na Simba.
Nakushukuru sana Ali kwa kuungana nasi asubuhi hii hapa Tabora.
Asante bwana.